Msichana kuna wakati alikuja akasema Chebukati amempatia nini? Amempatia mimba, wamezaa mtoto na yeye na akampatia ukimwi. Si mnakumbuka hiyo story? Udaku kujeni. Kujeni, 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 kujeni. Mambo ni moto moto. Hata kama Chebukati alikufa, si ati udaku yake imeisha. Mambo inaendelea. So kuna huyu msichana tunamjua anaitwa Susan Nekesa. Mnajua huyu msichana kuna wakati alikuja akasema Chebukati amempatia nini? Amempatia mimba, wamezaa mtoto na yeye na akampatia ukimwi. Si mnakumbuka hiyo story? Na hata evidence zote alitoa mpaka yenye amepimwa. Sasa hata sijakuja kwa hiyo moshene. Sawa sawa. Nimekuja niwapatie udaku wenye huyo msichana saa hizi Susan Nekesa ameenda mpaka kotini. Ameenda kotini, amesema mwili ya Chebukati ifukuliwe. Ifukuliwe irudi mochari mpaka siku atapewa haki yake na justice yake ndo izikwe. Nekesa, huyu msichana anaitwa Susan Nekesa, mwenye alitrend sana wakati alikuja kwa post na akaenda kwa mainterview akasema story ya venye Chebukati alimpea ukimwi, na hata akasema Chebukati huyu si mgonjwa venye wanasema ati sijui amegonjeka akili. Chebukati ukimwi ndio inamkuu. So amekufa, amezikwa. Unajua kitu imefanya Susan akasirike ni kwa sababu kwa mazishi yake mlimuona aliingia kwanza kama amejifunika neti. Alikuja kama amejifunika neti, watu wasimjue, waanze drama, na wakumtambua kwa hiyo mazishi, wakumsimamisha waseme huyu ni bibi mwingine wa Chebukati, ako na mtoto kijana anaitwa Eugene, na anaitwa Eugene Wanyonyi. Unaona? Sasa venye wakufanya hivyo, naye alikuja akitarajia watamtambua, wamuintroduce kama bibi mwingine, na hata akuwa amesoma kwa will. Sasa amekuja kugundua hakuna kitu Chebukati alimwachia hata ng'o hivi, hata ndururu. Chebukati amekufa, ameenda, amenyamaza, hajamwachia kitu yoyote, hajamwachia mali yoyote, na yeye alikuwa bilionea. Unaona? Sasa ndo ameenda kotini, akatoa order kotini, hiyo mwili ifukuliwe, itolewe kwa kaburi, irudishwe mochari, mwili ya Chebukati mpaka haki yake itendeke, apewe share ya familia. Apewe haki ya familia, agawiwe mali katikati. Kama Chebukati alikuwa na mali ina worth 20 million ama billion, anapewa nusu na wengine wabaki na nusu, kwa sababu yeye anasema hata yeye ni bibi ya Chebukati na Chebukati mwenyewe alimpatia ugonjwa. Yeye kwanza saizi hata hawezi enda kazi maana ni mgonjwa, unaona, na ako na mtoto yake. Na kitu hata ilimuuma zaidi, uliona hata kwa nini, kwa inaitwa nini, inaitwa hii historia ya mazishi. Historia ya mazishi hakuna mahali aliandikwa wala picha yake. Picha iliwekwa tu ya bibi yake na nani, na bibi ya Chebukati mwenye anajulikana na Chebukati mwenyewe. Sasa yeye sahi ameamua kutarua mambo, ameamua kuweka mambo waziwazi. Amekuja akasema, guys, mnakumbuka ni mimi nilikuja nikawaambia ukweli, nikawaambia Chebukati amefanya nini? Alinipea ukimwi na akanipea mimba, unaona? Sasa na ako na evidence ya kwamba hata birth certificate yenyewe ya mtoto inasoma Wafula Chebukati as the father, birth certificate. Yaani huyu msichana alikuwa smart, alicheza smart sana. Alicheza smart, ali make sure Chebukati jina yake ndio imeenda kwa birth certificate ya nini? Ya mtoto. Sasa huyu msichana anataka haki ya mtoto yake. Juu anajua yeye mwenyewe ana future, yeye mwenyewe ni wakugo. Sasa anasema yeye hataki aache mtoto yake akihangaika, lazima apewe haki ya baba yake, lazima apewe share yake. So ndo ametoa court order, mwili ufukuliwe mara moja, irudishwe wapi? Pale mocha. Na niliwaambia mambo inachemuka. Mimi nimekuwa naenda tu kulala, nikapatana na hii maneno nikasema siwezi lala hivi, nilale na watu wangu wajepata hii udaku mpya. Watu wangu bado wajepata hii information. Sasa nimeamka niwapatie hii report. Ndio maana tunaona naongea ina low, majirani wasisikie kabla nyinyi mjesikie hizi maneno moto moto, sawa sawa. So guys, hii ni mambo inaendelea kuchemuka na mimi naendelea kuwapea ma trend. Yani sasa hii ni ile moto, ikitokea ingine ingine ingine, ikitokea tu tuna follow up, tuna follow up, tuna follow up mpaka tujue kutaenda aje. Kwanza siku ya kufukua, in fact mimi nita make sure nimefuliza hata kama ni fair, Nifike pale hivyo niwarekodie vitu live live, mambo vulai. Nikiwa kwa ground kwenyewe sawa sawa. Kama hujasubscribe, hebu subscribe hapo. Subscribe finya hapo. Kama unaona bado inakuonyesha black juu hujasubscribe, wewe umewatch tu. Subscribe alafu tuma like, alafu weka comment hapo hivyo, tupa mawe venye unasikia, venye unahisi na itakuwa sawa kabisa. Guys, subscribe hapo hivyo. Wacha mambo ni kuendelea kukupa update mpya mpya. Sasa hii mambo ni mabaya. Mambo ni mabaya.
I'm Chebukati's husband. Kiss me, daddy.
God have mercy upon us.
Chebukati, enda, enda, enda.
Ongeza chakula, matanga ni yako ama ni ya Chebukati? Matanga ni yako ama ni ya Chebukati? Niweke chakula. Amuweke nyama. Matanga ni ya Chebukati. Ni yetu sisi Waluhya. Matanga ni ya Chebukati. Nashinda mkituwekea kidogo kidogo. Chebukati ni wewe.
This is playing.
Boss, weka nyama, wacha kunichatia cucumber. Matanga ni ya Chebukati.
Aende mbio, aende mbio. Kwara kabisa. Aende. Enda. Wamuzike asubuhi. Azikwe asubuhi. Aende. Chebukati, enda, enda, enda. Aende mbio, aende mbio. Kwara kabisa. Aende. Enda. Wamuzike asubuhi. Azikwe asubuhi.